Sio wote naweza nikawa nimewaweka kichwani, lakini na list ya wasanii ambao pia nilianza nao toka mwanzo, na Steka Boy pale na Mpoki the Junior na Tino Mafia, nina Machembe the Boy, nina wengine hao hapo niko nao na nafikiri nao pia watazungumzia wenyewe hisia zao kupitia hili tukio linaenda kufanyika pale. Kwa hiyo nina wasanii wengi, nina list ya wasanii 21. Kwa hiyo sio rahisi sana kwa wote kuwaweka kichwani, ila nina list ya wasanii 21.
Oh, yes, naona pia Prince J kama unaitabasamulia pia mic mzee wangu. Tuzungumze mshikaji.
Okay. Mwamko wa washikaji toka since day one ambavyo matangazo yameanza kuruka mpaka sasa hivi, uuzaji wa tiketi na kila kitu, unakupa picha gani usiku wa leo utakuwa vipi?
Yani imenipa, yani kuna kitu kimeongezeka kwa sababu wanavyosemaga nabii huwa akubaliki nyumbani, lakini kwangu mimi nafikiri imekuwa tofauti. Yani mapokezi ya tiketi na wadau kuja kusupport na kushiriki ni wengi sana. Nafikiri ukitaka kuprove hicho kitu ambacho nakiongea, ningekuomba bro uje ushuhudie mwenyewe ujue kwamba nilichokuwa nakiongea namaanisha au nilikuwa nazingua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo wazi na watu wengi watakuja kushuhudia. Nafikiri vile vile hata mapresenter wengine tuliwaomba na wao walisema tunataka tuje tushuhudie ile tukio. Miongoni mwao Vocalizer pia tutakuwa naye, kuna Docho TV kupitia Big Star. Jana tulitoka kufanya interview yake juzi, akasema bwana mimi nataka nije nifanye nije nishuhudie, lakini pia nitachukua matukio mle sababu yeye ni mtu wa photographer pia ya Docho TV.
Online TV pia. Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao yeah.
Safi, ni kitu kizuri. Nimeona the way ambavyo unazungumza hapa inaonekana kabisa maandalizi yamekuwa safi, yako good kabisa. So umetisha sana na mimi nakuombea. Leo mimi nitakuja pale. Watoto wazuri wapo.
Safi bro, karibu sana. Kuna full package, kuna full, yani kila unachotaka.
Kitu ambacho kitanifanya leo nije ni kuja kuangalia pia wasanii. By the way, leo umeletea wengi ambao mimi sijakutana nao kabisa. Lakini kumbe ni wengi wako Mbeya, wana vipaji lakini huenda wanashindwa kufika hapa.
Yeah.
So hii ni fursa pia kwa wale wasanii wengine ambao wana wish siku moja kufika hapa radio afu hawapati nafasi. Hii ni sehemu moja ambayo mimi hapa naamini leo usiku wa leo utakuwa ni platform yao sasa ya kutengeneza mazingira ya kukutana na mimi pia. Na wakishakutana na mimi hapa basi 2022 inshallah basi itakuwa ni mwaka mzuri kwao pia kuweza kutimiza ndoto zao kwa kuleta kazi zao hapa radio. So kwa wewe msanii ambaye sasa unasikiza radio, Mr. T amesema atakuwepo siku ya leo. Tutakuwa Itua pale. Kwa hiyo kambi yote, timu nzima ya Hot Show tutakuwa pale Itua, na fursa ni kwamba tutakutana pia na wasanii mbalimbali kama leo ambao nimekutana nao hawa.
Itua Ijwada.
Kwa hiyo ukihitaji namba yangu ndio time yako pia kutamba na pale na kujua utaratibu pia kuleta ngoma unakuwaje kuwaje, na kila kitu ambacho kinatakiwa uweze mpaka ngoma inafika hapa radio. So IMA DEE anaenda kukutanisha na watu muhimu pia. Amezungumzia pia issue ya baadhi ya watangazaji pia kutoka nyanda za juu kusini watakuwepo pale kuhakikisha pia jambo linakuwa kubwa. So hata wewe ambaye sasa unatusikiliza, shilingi 3,000 yako tu ya Kitanzania tunaenda kukutana pale, na mimi itakuwa ni kitu kizuri sana. So IMA DEE ameungana na baadhi ya wasanii ambapo mimi kwa upande wangu ni wapya pia, sijawahi kukutana nao kabisa. Ila nishakutana naye ni mmoja anaitwa J Machips. Huyu J Machips bwana ni mmoja ya msanii ambaye anafanya muziki wa singeli, alafu muziki wa singeli ameubless kabisa, ameamua sasa hivi aimbe.
Ayasa.
Yaani, hivi unakuja na pia au ni aje mzee?
Nakuja na album kabisa.
Anakuja na album kabisa ya singeli. So na kama unakumbuka Prince, tulikuwa tunazungumzia issue ya singeli, tukasema kwamba huenda mwaka 2022 tunaweza tukaandaa show ya singeli hapa Mbeya pia.
Yo yo. Yeah.
Ayasa.
Kwa sababu inaonekana kuna wasanii wengi pia wa singeli ambao wanafanya muziki wa singeli na watu wanaupenda singeli. So J Machips ni moja ya mwanafamilia ambaye anakuja kumsupport pia IMA DEE. Ni kitu kizuri sana. So J Machips, tutegemee kitu gani leo usiku wa leo, mkesha wa Christmas, pande za Itua pale?
Kwa mimi kwanza nashukuru Mungu. Alafu kitu cha pili napenda kumpongeza sana IMA DEE kwa alichokifanya. Unajua ni wasanii wachache sana ambao wanafanya hivyo. Kwa mimi nilivyoona support yangu naweza nikasema 95% nimejipanga kwenda kumsupport IMA DEE.
Okay.
Na niko tayari.
Bwana J Machips anakuambia amejipanga kuhakikisha jambo linakuwa sawa. Muda si mrefu pia utapata nafasi kuweza kuisikiliza pia kazi yake mojawapo ambayo J Machips alishaiachia ya singeli, lakini pia ana ngoma nyingi. Kuna ngoma alishanitumia za kutosha sana. Nimezisikiliza ni kale. Akaniambia Mr. T, nipe comment, nipe comment.
Ayasa.
Hivi nilikupaga, sikukupaga kama sikosei, lakini nilizisikiliza zile ngoma ni kali sana ambazo naona kabisa huyu jamaa 2022 itakuwa ni mwaka wa kwake pia, kwa sababu tuna mipango mikubwa sana kama Hot Show pia, kutembea Miji kwa miji, eh.
Yeah, haukunipa.
Tunataka tuondoke Chunya, tunataka tuende Mkwajuni, tunataka tuondoke kunaitwaje kule Mloo.
Mlo.
So ni time pia kutamba na washikaji wetu wa Singeli. Umetisha mwanangu, umeamua kufanya muziki wa Singeli ambao tulikuwa najua utakuwa Dar es Salaam tu eh.
Hapana.
Tulikuwa najua utakuwa Dar es Salaam, yani unapoanza tukajua huu wanaimba wa Dar es Salaam tu, ni sisi huko inabidi tuishi nao vitu kama hivyo, lakini Jay Machips ameamua kuthubutu na anafanya jambo la ni zuri.
Mjini Dar es Salaam pale.
Mimi naona kabisa leo wale wapenzi wa Singeli, kuna mzee wa Singeli.
Yeah. Naomba wajipange na mimi niko tayari kama Jay Machips kwenda kuwapa burudani na washa moto na Ima D.
Yeah. Hatari. Bwana Imadi, tumekuja pia na washikaji wengine.
Jay Machips.
Nimeona yule mwamba amewaka sana. Amekaa kisanii kabisa ambaye ana unajua msanii inabidi ni muonekano pia sometimes, unajua eh.
Yaani amekula kistaa.
Nataka tu tujue unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Alan Music.
Alan Music.
Alan Music.
Alan Music, mimi kwa mara yangu ya kwanza pia nakuona. I don't know kama tushakutana somewhere, lakini hongera, umependeza sana mwanangu, umewaka, umetushawishi pia tuseme yes, tupo na vijana ambao wanafanya harakati za muziki.
Asante bro. Asante bro. Inshallah, inshallah.
Unazingatia vitu gani katika swala zima la mavazi ukizingatia pia wewe ni msanii?
Katika usanii nazingatia cha kwanza ni muonekano.
Oh yeah.
Muonekano unapotoka ndani kabisa wanaangalia kwanza ni muonekano.
Okay.
Wananitambulisha. Kabla sijatoka lazima nijiangalie nikoje na watu wananichukuliaje, ndipo natoka.
Unawakilisha pande zipi hapa Mbeya?
Na kisha nipo Itua sasa.
Na wewe upo Itua.
Nipo Itua.
Mwanangu, kumbe Itua kuna wasanii wengi eh.
Of course, sasa tuko wengi.
Safi. Tunaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba Bongo Flava. Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay.
Yeah.
Tupe hata kidogo basi. Sasa ladha yako moja tu kidogo hapa afu tuone inakuwaje kwaje.
Upelata.
Yes.
Yeah, Alan Music ya uzuri wake ndo balaa. Oh mama, iyo shipo yake ndo balaa. Unanivunja nikicheki vile ulivyo, unavokata na kurudisha. Oh mama, utani uwa bure, sina mali sina pesa, ila nina kipaji, masikini sobalesa. Sina hata mtaji, sina mali sina pesa, ila nina kipaji, masikini sobalesa. Sina hata mtaji, sasa mbua.
Hatari mzee, naamini kabisa una balaa sana. Tutegemee vitu gani leo pale
Itua ya Kigwada.
panaitwa Itua pale Kigwada.
Ya.
Kigwada.
Yes, tutegemee kitu gani kutoka kwako mzee?
Yeah, Itua Kigwada nadhani sio mara ya kwanza, nadhani tamasha lililopita ilikuwepo, nadhani watu waliokuwepo walishuhudia bara langu. Lakini pia nawaahidi na leo kwamba mambo yale niliyofanya mwaka uliopita nitaendeleza pale pale nilipoishia.
Okay.
Yeah.
Bwana sasa tupo pia na mshikaji mwingine wa kuimba, yuko wapi wa kuimba mwingine au wa kuchana?
Yote mic hiyo hapo tushinayo. Mbwaka au una shughuli yote pia mshikaji wetu wakati hapo.
Kama unaogopa hivyo.
Ah, yeah.
Mzuka mzee.
Ah, shokali dingi.
Wanakuita nani dingi?
Bana wanaita Monkey kutoka Mbeya Mountain.
Mangi. Unachana mzee?
Mimi na flow mwanangu.
Una flow?
Yeah.
Una flow?
Sana tu.
Una flow kweli baba?
Sio kidogo yani.
Basi sawa, sisi wasanii wa hip hop bwana huwa tunawa bless kwa jambo kubwa au vipi?
Ni zito ya.
Yes.
Kigogo basi umalize.
Huwa tunakaa sawa kisha kwamba mshikaji anaweza kapita pia tuna madundo yetu na kuna namna tofauti pia kujitambulisha.
Safi. Yeah.
Kujitambulisha kwenye dundo hili hapo tukakuelewa na kwa.
Safi sana hivyo. Ah, yeah.
Tukapita humo.
Mbeya Mountain.
Ndio.
Monkey skiza hii.
Wewe mwenyewe.
Yeah. Oh, asante Mungu Baba, kila hatua dua utakavyoona kuwa na wewe ndo naijua. Nimetoka chaka na navimba na washua na masnichwa na nigwaya japo najitutumua tena, sina dharau wadau nacheka nao, nikisimama dede na mini ni nguvu zao, sitaki kuangusha na fight nipige bao, kila falme naishusha paka falme ya Farao.
Ndio.
Yo, mic check 1 2 guys are you ready? Wakifata moto huu basi ndo amededi tena, sinaga makuu hata niwe na bebi, yani wakisema su hawavuti hata fegi.
Wako lady.
Unamjua wewe, unamjua danga, danga hachagui kambi hata kwenye kichochoro.
Sawa.
Unamjua wewe, unamjua bisho, bisho anavimba baa hamiliki hata godoro.
Sawa, mshikaji wetu. Mshikaji wangu mpaka hapo mzee, muziki unaudai.
Noma sana.
Muziki unaudai mshikaji wangu.
Yeah.
Ana shughuli nzito sana, nilikuwa nasikiliza heavy bass.
Sana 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 sana. Yeah. Sana.
Yes. Shughuli ambayo kupita kwenye mdundo wapo jiliangusha mzee. Unadhani kwamba utapata live vitu kama hivi hapa itakuwaje?
Nashukuru. Kwa siku ya leo yani mi naomba niwaachie tu ma DJ kama watanipa muda, hata kama ikiwa siku tatu, mi nachana tu jukwani pale sishuki.
Na lako la mwisho mzee, lako la mwisho kukamilisha mshikaji wangu bora kwamba Kama utakuwa unawadai hivyo leo wadau bila kuambia hicho kitu mzee, mda wapo sana show, lakini na maandalizi yako.
Kikubwa maji tu. Mimi nachoomba kwamba kwa upande wangu mimi nimejipanga sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba washikaji mjitokeze kwa wingi sana, kwa wingi. Najua yani kwa Mbeya nipo Mbeya, ila sio mtu ambaye nilikuwepo na kaa sana hapa.
Oh yes.
Ni mtu wa kutoka na kurudi, japo nimezaliwa hapa hapa, lakini sasa hizi ndo nimerudisha majeshi nyumbani, na leo kwa mara ya kwanza watakuja wataona kipaji. Na mimi ndo yule ambaye nilikuwa mshindi wa pili kwenye mashindano ya Tulia Street Talent.
Oh yes.
Kwa kama kuna watu walikuwa wanasikia, nilikuwa naomba waje wanishuhudie, wanione.
Kigogo, kwa kitu ambacho amekifanya pia ningetamani kujua na ngoma ngapi labda ambazo tayari official labda tayari kashaingia studio kazifanya pia.
Ya. Kwa saizi ngoma ambayo iko serious ambayo tayari ni official inayo moja.
Moja tu.
Unao moja.
Japo kuna nyingine zinaandaliwa, lakini kwa saizi tayari ninayo moja.
Sawa.
Si huyu bwana na balaa huyu.
Unajua wasanii wa hip hop huwa hawakwami always, unajua eh.
Sana sana.
Amekwambia na ngoma moja, lakini akipanda kwenye stage, akikutana na DJ mjanja anaweza akamfanya pia akatufanyia vitu vikubwa zaidi ya hiyo ngoma moja, unajua eh.
Moja. Oh yes.
Yaani sana sana.
Mimi namwombea tu DJ. DJ atakuwa nani leo?
Kuna DJ Isa, lakini pia kuna DJ Moj.
DJ Isa mzee.
By the way pia atakuja pia DJ Msigwa.
DJ wawili.
Unajua tulibonga naye akasema Msigwa Nopa pia tunaweza tukatimba naye pia baadaye kuhakikisha pia tunaenda kuifanya hii siku ya OG sana, unajua
Msigwa. Sawa. Kabisa mzee.
Safi, shukrani sana.
kama out show tunataka tuoneshe love ya kutosha. Na mimi nitakuwa good sana.
Safi.
Brother, unaimba au unachana au ni aje?
Hapana, mimi siimbi.
Sema mwanangu, nilichokupenda mwanangu ni shabiki wa mnyama. Nipe gwara tano mwanangu. Sema umetisha sana. Wewe ni unamsupport tu washikaji.
Leo lile pale. Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda wao waimbe na project zangu huwa napenda kuwakusanya wafanye kitu kimoja, na mpaka sasa zipo project kama tatu ambazo bado hazijaachiwa kutokana na tukio la ndugu yangu hapa, inabidi tuziweke kando.
Okay. Safi. Oh yeah. Wewe wanakuita nani?
Mpoki JR.
Mpoki JR. Ni producer au ni aje?
Yeah.
Ni mshikaji tu lakini wewe unawachukua washikaji unafanyia ngoma vitu kama hivyo.
Hapana. Yani yes, kama ambavyo wanafanya DJ Kale na huyu Romy Johnson, unaona?
Oh yeah, oh yeah. So amazing big blow.
Jambo jema pia.
Tunarudi Januari mwanangu, nitafute mwanangu. Tutafanya jambo. Na mimi ni moja mtu ambaye natamani hizo harakati kama hizo ziwe nyingi sana hapa home. Madj wetu wamelala sana Mbeya, hawafanyi mabalaa kama hayo.
Yeah.
Wewe umeamua kufanya jambo kama hilo, ni kitu kizuri sana mzee.
Ni kweli Yes.
Kwenye package ambayo unayo sasa hivi wameimba wasanii wa hip hop tu au hata wa Bongo Flava?
Kuna Bongo Flava mmoja au wengine ni wa hip hop.
Hip hop mzee, masaifa ya kutosha sana yapo humo ndani.
Ila huu mwingine sio hip hop sana. Yes.
Yes.
Bwana good. Tupo na mshikaji naye kachelewa lakini sio kesi. Mzee, kama kawa.
Yes.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Jasa Boy.
Jasa Boy. Na wewe ni moja mwamba ambaye utaenda kukill pale leo usiku pale tua pale.
Ndio.
Okay, una ngoma ngapi mwanangu?
Ana ngoma nyingi sana.
Nyingi sana. Kwa hiyo tutegemee kitu gani pale?
Kitu kizuri tu.
Okay. Kwa nini umeamua kumsupport Ima Dee? Sogelea mic hiyo vitu hivyo.
Cha kwanza ni mshikaji wangu ambaye ni kitambo kirefu.
Oh yeah.
Tunakutana kitaa nini tunawasiliana. Ya, in short kwamba mimi nimetokea Songea. Akaniambia mwanangu mimi na jambo, nikamwambia basi haina shida.
Mwanangu kaa vizuri kwanza urelax. Mwanangu unajua Songea pale refu sana.
Akae vizuri huyu.
Amechoka sana safari.
Kutoka Songea mpaka Mbeya mwanangu kuja kumsupport Ima Dee si mchezo mzazi.
Kweli kabisa.
Okay. Kipi sasa ndio uzungumzie vizuri hapa sababu kubwa ya kuweza kukubali kutoka Songea. Unajua mzee amechoma nauli huyu mzazi.
Songea mzee.
Mpaka hapa. Si kitu cha kiche.
Vyombo vya moto umetumia mshikaji wangu.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Karibu.
Cha kwanza MND ni msela wangu.
Oh yeah.
Aliponipigia simu mwanangu kuna 1 2 3, nikamwambia sio mbaya, nakuja kusupport usijali.
Okay.
Katumia gharama zangu mpaka kufika hapa.
Yeah.
Mungu amenisaidia na nimefika salama, na leo kuamkia kesho jambo lazima litokee.
Nakubali guys, mwamba kutoka Songea pia amekuja kuja kushow love na Ima Dee na tutapata ladha ya Songea. Unajua Songea wana sifa nyingi sana mwanangu.
Kabisa. Miongoni ya sifa mzee.
Kwa hiyo hatari. Hizo sifa utazikuta pale pale leo usiku. Hivi unaimba mziki wa aina gani mzazi?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Kwa hiyo utatuimbisha pale mwanangu.
Uhakika
Hatari. Tuna ngoma kama ngapi hivi?
ambazo nimeziandaa kwa kesho 5.
Yeah. Ukishapiga show unaondoka au ni aje?
Sio kesho, ni leo night.
Leo hiyo leo night.
Leo kuamkia kesho.
Ya leo night ya.
Unaondoka lini mwanangu ukishapiga show?
Hapa inabidi tulianze kwanza kwa sababu kuna watu nimeandaa project nao.
Oh yeah. Sasa mwanangu mimi sisi tuseme after hii show basi tumbless mwamba kutoka Songea mpaka Mbeya asiondoke kinyonge basi.
Tukishazipiga so ndio utaondoka.
Kama mshikaji.
Lale interview moja ya maana sana.
Tutakuja kufanya tuje Je, tupige ka interview moja kizazi sana, we bless hizo ngoma zako zingine ambazo ulifanikiwa kuziachia. Karibu sana mwanangu hapa Mbeya, sisi ndo tuko hapa. Hii ni 92.5 HIGHLANDS FM. Songea kuna wasanii wachache. Ndio maana mimi nikiona anapata msanii wa Songea na fly sana kwa sababu wachache ndio wapo kwenye mainstream, unajua Hata juzi kati Phobia alikuwa analalamika sana hii issue ya kuonekana Songea kama hapo nyuma hivi kwenye game.
Oh yes sir.
So tutafahamu mambo mengi pia, tutapiga na story huyu mwamba. Leo tunaenda kukiwasha pale Itua, wanangu wote wa Mbeya Town tunaenda Itua. Pesa ni ndogo mzee, unajua wana wametoka hadi Songea kuja huku mangu si mchezo, afu 3,000 Ima Dee amewafanyia.
Shilingi 3,000 za Kitanzania.